Ya safari. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea nawe. Niongoze, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Huyo ndiye Mungu ambaye dhoruba zinamjua, matatizo yanamfahamu. Huyo Mungu ambaye kwake halijakuwepo tatizo ambalo amenyosha mikono amesalenda. Wanadamu wanasalenda, lakini yeye anaitwa Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye watu wakimwambia tatizo, analichukua tatizo, analikanyaga kanyaga, anawaambia watu wake piteni. Ndiyo huyu Mungu aliyeniweka mbele yako siku ya leo, ya kwamba nitangaze ya kwamba tunakuja kwa sababu yeye ni zaidi ya bulldozer, yeye ni zaidi ya greda, yeye anapangua mambo yaliyowekwa, anaondoa vizuizi. Alisimamisha jua wakati wa Joshua, oh, wakati wa Musa alipasua bahari ya Shamu. Ndiye Mungu ninayemwamini. Wakati wa Yesu dhoruba ikatulia katika kisiwa, katika lile ziwa. Ndiye Mungu ambaye namwamini. Ninamshukuru Bwana. Haijalishi ni dhoruba gani imesimama kwangu, haijalishi ni dhoruba gani imesimama kwako, haijalishi dhoruba gani imekaa kwa mtu. Neno moja nalijua, miaka mingi iliyopita Yesu alituliza dhoruba. Ninakushukuru Bwana kwa sababu dhoruba zinaenda kutulia kwenye familia zetu, zinaenda kutulia kwenye nchi yetu, zinaenda kutulia kwenye kanisa letu, kwa sababu wewe haulali wala hausinzii. Pia Mungu ninayekuja mbele zake kwa mwabudu. Watu wakiniuliza unamwabudu Mungu gani? Namwambia namwabudu Mungu anayeongea, Mungu anayezungumza, Mungu ambaye kauli yake haina mjadala. Akiongeaga sentensi ya mwisho watu wote wananyamaza kimya. Mungu ambaye haruhusu tupitie majaribu kama kututesa, anaruhusu tupitie majaribu ili kuleta utukufu. Mungu ambaye ni mwema, Mungu ambaye ni mwema, jana ni mwema, kesho ni mwema, leo ni mwema, kesho kutwa ni mwema. Uaminifu wake haufungwi na muda. Uaminifu wake uko zaidi ya mazingira. Uaminifu wake ni mpana zaidi. Ulionekana uaminifu wake kwa Sara wakati watu wamesema ya kwamba amekoma siku zake, kumbe uaminifu wa Bwana uko pale pale. Listen, nikwambie kitu ya kwamba ahadi za Bwana na uaminifu wake na